J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Hizi za ligi kuu.
Mimi nazo jezi zote tatu.
Tatu kaka. Sasa kwa nini hujavaa rangi nyingine umeona
150,000. Ujue kila mtu kuna nembo anayoipenda yeye na rangi anayoipenda yeye. Hii rangi nyeusi mimi ndo naipenda sana sana.
unaikubali kwa sababu inaficha uchafu. Wewe unaenda nayo.
Naenda.
Bana, tumeona hamasa zikiendelea kufanyika kwa afisa habari ambaye ni meneja habari na mawasiliano Young Africans, lakini kwa wanayanga pia wakiwaita wanayanga uwanjani. Game ni kesho Nasoro. Idadi ya watu ambao mpaka hivi sasa wanakata tiketi si ya kuridhisha sana. Mchezo umekuwa ukizungumzwa na umezungumzwa kwa muda mrefu. Nini ambacho mnakisubiri ama kukitarajia kwa 90 dakika kwa Young Africans, lakini wakikabiliana na wapinzani wao ambao ni Al Hilal?
Hili hapa ni donda sugu kwa sisi watu wa Yanga.
Donda sugu. Naam.
Hili ni donda sugu. Sasa inabidi tukae tuambiane ukweli. Ujue mpaka asubuhi naamka mzunguko kuna 60% tiketi zilizokatwa.
Naam. Na ni 3,000 tu.
Ni 3,000. Si ushanielewa si? VIP A imeisha, VVIP imeisha huko kwa matajiri. Ila sisi huku kwenye 3,000 kwa nini tuna shida?
Kwa 3,000.
Hii mashabiki wa Yanga hii ni shida kubwa mno. Na hili hapa hili nawaomba viongozi wangu, wao ndio wanawadumaza watu. Wadumaza watu sehemu moja hii kwa wakatia bure bure. Kwa sababu leo asubuhi naamka tu kuna mtu kanipigia simu. Babu vipi tiketi haipo bure?
Hey.
Sasa jamani.
Huyo mwana Yanga.
Huu ni mtihani mkubwa sana. Si Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu viongozi wamesajili timu, viongozi wametutolea jezi. Kwenye jezi nimeona watu wengi mpaka wanagombea. Jezi tumenunua 50,000. Kiwanjani shilingi 3,000. Sisi tuna shida gani watu wa Yanga?
Kwa mnapenda kupendeza kuliko kwenda kuisupport.
Hii ndio inaonyesha 99%. Unajua naongea leo kwa uchungu mno. Kwa sababu na lawama nawapeleka kwa maadimini wetu wa magrupu. Maadimini wa grupu likifika swala la mchango wa mwezi wanapiga kelele sana, ila kwenye tiketi magrupu mengi sijawasikia wanani wa maadimini. Kwa hiyo maadimini kwanza na wao wafanye kama Ally Kamwe. Ally Kamwe anafanya kazi kubwa mno. Anatembea mno na jua kali. Lakini sisi bado hatujapata mwamko wa kwenda kukata tiketi.
Maadimini michango wanaokuwa wanaiomba ni michango inahusiana na nini?
Yapo michango mengi kulipa kadi, si ushaelewa, michango yetu wenyewe. Sasa wapige kelele na hii tiketi za kwenda uwanjani, kwa sababu ujue sisi tushatoka kupoteza mechi mbili. Si ushaelewa? Mechi mbili katika kupoteza, ili wachezaji wetu warudi kwenye mwamko. Watuone sisi tupo uwanjani. Wakishatuona tupo wengi, wachezaji wanapata hamasa kwa yale matatizo yaliyopita tushamaliza. Kuliko wachezaji wakishafika uwanjani watu hamna. Inaonekana kama watu bado kama wana kinyongo. Si ushanielewa? Kwa hiyo imebaki siku moja tu, ni leo tu.
Moja tu ya leo
Kesho mechi. Alafu mechi saa 10 jioni, sio saa 1.
jioni.
Hebu twende uwanjani, twende tukakate tiketi. Bure hii hamna.
Yanga inafanya vizuri misimu mitatu. Yanga imefika fainali na kuondoka na medali chini ya Nabi. Young Africans imefika robo fainali chini ya Gamondi. Young Africans ya Ramovic, watu kwa nini wana wasiwasi? Zote hizo Young Africans mwitikio wao umekuwa si mzuri sana kwa upande wa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante viongozi imekuwa ikiwakomboa sana. Hili ni kwamba ni ulemavu wa wanayanga au linatokana na nini?
Labda nikwambie kitu kimoja. Ukisema Nabi watu walikuwa waendi uwanjani. Si ushanielewa? Yaani sisi watu wa Yanga tuna tatizo la kukosa kwenda uwanjani. Kwa sababu mimi hapa naongoza kwenda uwanjani naona. Si ushaelewa? Jinsi gani watu wanavyoenda uwanjani.
Na tunaonana uwanjani pia.
Na pili, sisi tunataka kwenda kulipa kisasi.
Kwa Al Hilal.
Kwa Al Hilal. Hawa watu walitufunga na watu wa Yanga wengi tulikuwa tunalia na Nabi aondoke, ndio hii timu. Si ushaelewa? Leo tunakuja kucheza na ile timu. Hatuna singizio lolote la watu wa Yanga. Watu wote, kocha akaletwa tumekubali, na kwenye vyombo vya habari tumemshangilia hadi mitaani. Si ushaelewa? Kwa hiyo tunataka kwenda kucheza mechi, inabidi Benjamin William Mkapa tuijaze.
Yaani ule mpira wa gusa achia twende na kiwa watu wauone kwa
Gusa achia twende kwao. Hiyo ndo Yanga mpya. Mnani huyo Mjerumani.
Ramovic.
Gusa achia twende kwao. Si ushaelewa? Sio turudi nyumbani. Gusa achia twende kwao.
Lakini wanayanga wanataka kurudi nyumbani.
Sasa mashabiki na waomba leo siku imebaki ni chache mno. Twendeni tukakate tiketi tukajaze uwanja. Tusije baadaye wachezaji wameharibu, tunapenda kuongea. Mwalimu kaharibu, tunapenda kuongea. Wewe timu unaichangia nini? Kwenda uwanjani ndio sababu yako wewe kwenda kuichangia timu yako.
Yaani ukiumia na hela yako ikuume pia.
Ikiumia wewe unavyoenda ukishapigwa maana itakuuma zaidi na hela yako tayari ushafanya hiyo, ushaitumia. Isiwe tajiri anatumia hela yake, alafu wewe uwanjani hujaenda unakuja unalialia.
Na ukitoka unawashutumu viongozi.
Alafu baada ya kutoka unakuwa kocha wewe, mchambuzi wewe, si ushaelewa? Hebu twende uwanjani. Watu wa Yanga, hebu tuamkeni kwanza, twende uwanjani. Mpaka sasa hivi tiketi chache mno zimekatwa. Si ushaelewa? Kama wewe Yanga kweli, mechi hii haina sababu ya kubaki nyumbani. Kwa sababu swala la jezi tumeenda vizuri. Swala za jezi ya Yanga hakuna sehemu inapouzwa sasa hivi, zidi ya walanguzi tu. Yanga makao makuu amemaliza, GSM wote wamemaliza. Maana tumetoka kwa wingi kwenda kununua jezi. Kwa hiyo tutoke kwa wingi kama tunavyoenda kununua jezi, tutoke kwa wingi tukakate tiketi.
Sawa, umezungumza vyema na wanayanga, lakini turejee sasa kwenye 90 dakika Young Africans kwa Al Hilal Omdurman. Kuna tahadhari yoyote ambayo unakwenda nayo kwenye mchezo au unakwenda na kujiamini kuliko pitiliza kwamba kisasi lazima ukilipe kwa Al Hilal?
Waislamu wanasema kisasi haki. Hawa ni kisasi, kulipa kwa Waislamu ni wajibu. Kwa hiyo sisi hatuna sababu ya kukosa kulipa kisasi. Na pili, sisi tupo nyumbani. Kama sisi tupo nyumbani, sisi hatuna kwenda kumheshimu mtu, sisi tunataka kushinda pointi 3. Na nawaambia watu wa Yanga wanielewe vizuri hili. Hili napenda kulirudia. Sisi nyumbani tunahitaji pointi 9. Si ushaelewa Jafeti? Sisi mechi za nyumbani tunacheza mechi 3, tunahitaji mechi 9, pointi 9. Pointi 9 hizo zinapatikana mchango wa uongozi, mchango wa wachezaji na mchango wa mashabiki kwenda uwanjani. Kwa hiyo sisi tunahitaji pointi 9. Kwanza hawa tunaocheza nao, hii kaa nayo Jafeti, iwe mvua iwe jua, Benjamini hatoki.
Iwe mvua?
Iwe mvua iwe jua, Benjamini mechi hii hatoki.
Kwa namna ya ratiba jinsi ilivyo hapa, maliza na wanayanga kwa nukta ambayo umeizungumza hapo awali, lakini lipi ambalo unalo sasa la kuambia kuelekea siku ya kesho?
Leo watu wa Yanga nachowaambia mimi sina lolote la kuambia zidi ya watu wa Yanga kuambia tubadilike tukakate tiketi. Uongozi kuanzia hivi sasa nawaomba mimi chini ya Hersi Said, kuanzia hivi sasa hizi tiketi za bure waziachane nazo, kwa sababu tunawadumaza watu uwanjani, hawaendi kukata tiketi, wanasubiri tiketi za bure.
Rai hiyo umeitoa.
Rai na waomba uongozi kuanzia hivi sasa, nawaomba mimi tiketi za bure ziwe mwisho. Watu kwa sababu tunadekezwa, ndio maana uwanjani sisi wenyewe kwenda kukata tiketi hatuendi kukata tiketi.
Waache kuwadekeza wanayanga. Mnahitaji kubembelezwa sana, mambo ndio yaende.
Na kuambia tena, tunahitaji watu wakakate tiketi, sio tiketi za bure.
Yanga ni madeko yamekuwa mengi.
Hiyo wewe sasa. Hiyo wewe.
Nauliza, yani huku kudeka sasa.
Hiyo wewe.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Hiyo wewe huo. Full stop. Huko anataka kunitoa kwenye njia ya Jafeti.
Wanachokisubiri sasa ni
Jafeti, nimezungumzia tiketi. Ukinipeleka huko unataka kunigombanisha na watu.
yani ni maneno tu ya wahenga, yani mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Mimi nimezungumzia Jafeti, unakonipeleka unataka nigombane na watu. Mimi nimeizungumzia timu yangu na sijaizungumzia kwa ubaya.
Ndio hao waliolelewa kwa kudekezwa.
Nimezungumzia mashabiki wa Yanga hatuendi uwanjani. Mashabiki wa Yanga, hii mechi ina umuhimu kuliko mechi yoyote. Sisi tumetoka kupoteza mechi mbili. Nisikilize basi Jafeti.
Mmedekezwa kwenye mechi nyingi sana za kimataifa.
Jafeti nisikilize, sisi tumetoka kupoteza mechi mbili. Kusudi wachezaji wetu wajue Wote tumerudi kuwa kitu kimoja, watu kwenda kujaza Benjamin William Mkapa. Hakuna kingine chochote kile.
Unadhihirisha kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Nakwambia tena, kitu kinachozoeisha sisi ni kwenda Benjamin Mkapa kujaza uwanja, kujua wachezaji wetu mechi tulizofungwa mbili imekwisha. Chini hapo hakuna yote. Na kama mwanachama wa Yanga, shabiki wa Yanga, haina sababu kesho wewe ubaki nyumbani.
Basi sawa, tuweke nukta.
Asante.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.